This is JK254 live, and we are still at Githurai, still taking opinions of some of the low business people who we call as the hustlers rather. And I'm here together with me, I'm here with one of the low business scale people, and I want her to give us opinions on the current situation in Kenya as it is right now concerning the government of President William Ruto. And I keep on reminding you, this is JK254. Remember to subscribe and like so you can share as usual. Welcome. So I want to get the name from her here at JK254. So tutaanza na majina yako, tuambie majina yako kwanza kamili. Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Jacinta Nyango.
Okay, sasa Jacinta, tuko na serikali ya William Ruto na ni zaidi ya miezi 6 tangia William Ruto aingie kama rais, na tunafahamu kwamba Rais William Ruto alikuwa ametuarifu kabla hajaingia kama rais atashughulikia mambo ya hasla, mambo ya mama mboga, wale watu wanakaa sokoni, watu mahasla, yani kwa ujumla. Kulingana na wewe, zile ahadi ambazo alikuwa amepeana mapema awali kabla hajaingia kama rais ameziafikisha ama vipi?
Mi sijaona kitu yoyote.
Ni vitu gani na gani? Sasa tunaelewa pia budget ilisomwa na hali ya uchumi kulingana na Wakenya wengine, wapo wenye watasema uchumi iko sawa, wapo wenye watasema haiko sawa. Kulingana na wewe, unaweza ukasema nini kuhusu hii serikali ya Rais William Ruto na vile anaendeleza mambo ukijaribu kuangalia na serikali ambayo ilikuwa hapo awali, unaweza ukasema nini kwa ujumla?
Mi kenye naweza sema sioni uchumi ikiwa sawa juu hii serikali yetu inanipeleka tu yani inanipeleka watu vibaya. Ndio uchumi ni mbaya yani na ni ngumu.
Sasa ungependa kutoa ujumbe gani kwa serikali ya Rais William Ruto? Ungependa kupeana ujumbe gani kwa serikali ambayo iliyopo sasa?
Mi naomba tu serikali kama ananisikia tu. Mi naomba tu kama serikali sasa asaidie Kenya juu uchumi ni mbaya.
Unaweza ukasema nini kuhusu hii serikali ya Rais William Ruto?
Saizi serikali inatufinyilia sana, tumefinyiliwa upande ya mafuta, maisha imekuwa ngumu. Hiyo ndio inafanya hata tunakuwa na wasiwasi juu walituelezea akipita unga itateremushwa, mafuta itateremushwa, lakini hatujaona kitu yoyote imefanyika. Sasa ndio kwa maana sisi tena tumengoja, tumengoja, tumechoka. Sasa tunashindwa, tulimchagua tena, saizi amebadilika, afanyi vile alituambia.
Okay, so kulingana na wewe ungekutana na Rais William Ruto kwa sasa, ni ujumbe gani ambao ungeweza kumpatia yeye kama rais, na kufuatilia kwamba umesema ahadi zake hajatimiza, so unaweza ukapeana ujumbe gani kwa Rais William Ruto na serikali yake ambayo inahusika kwa sasa?
Kitu ya kwanza ni mafuta, inafaa tushukishie mafuta. Juu hiyo ndiye alituambia watu ya bodaboda lazima atashughulika nao, na tujaona, na hiyo ndio inatufinyilia zaidi. Na unga alituambia atatuteremshia unga, na tujaona imeteremuka.
Na pia tulikuwa tunazungumzia kuhusu Rais William Ruto na zile ahadi promises ambazo alikuwa amepatia Wakenya kabla hajaingia ofisini. Tunaelewa kwamba alikuwa ameambia watu kama kina mama mboga, wanabiashara wa biashara ndogo ndogo na watu kwa ujumla tuseme mahasla. Hiyo ndio ilikuwa slogan yake Rais William Ruto Kabla achaguliwe kama rais. Sasa ni takriban zaidi ya miezi 6 imepita tangia Rais William Ruto aapishwe kama rais, na tungependa kujua kwa kuona kwako opinions zako ni zipi kulingana na serikali ya William Ruto kufikia sasa, yale ambayo aliwaahidi kama wanabodaboda, je, anatimiza ama inaendaenda vipi?
Sisi kama wanabodaboda, Kwa majina yangu ni John Gavia Wanyoike.
Anza na majina.
Niko huku Githurai kama mwana bodaboda. Kulingana na ahadi zile President Ruto alituambia, hatujaona hata moja ametimiza, na bado anatuambia tumpee muda. Kuna mahali alituambia mambo ya mafuta, badala ya kuanguka mafuta ni kupanda inapanda. Sisi naye kazi ile tunafanya, ukienda uambie customer akuongezee kitu, unakuta hata yeye amefinyika. Sasa tunashindwa hii kazi tutafanya namna gani? Tena alituambilia mambo ya nduthi za stima. Hii nduthi ya stima tunashindwa, hata tukinunua hiyo nduthi ya stima, hizi zingine tulikuwa nazo tutapeleka wapi? Sasa sisi ni tuweza tumana kama aweza fikiwa, aambiwe sisi hatujafurahi juu hakuna kitu ametutimizia. Bado sisi tunaendelea kuteseka, kiuchumi ni mbaya. Anatuambia bado tuendelee kuvumilia na bado hatuoni matunda.
Nashukuru. So this is JK254. Remember to subscribe and like the page. Thank you.